Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Expensive Pain ni album ya tano kwenye career ya kimuziki ya rapper Meek Mill kutokea Philadelphia, na album hii ilitoka Oktoba mosi mwaka 2021, yani mwaka jana, huku ikiwa na jumla ya tracks 17 na ilitoka chini ya Atlantic Records pamoja na Maybach Music, huku wasanii ambao walihusu ni kushirikishwa walikuwa ni pamoja na Lil Baby, Lil Durk, Kehlani, ASAP Ferg, Moneybagg Yo, Giggs, Young Thug, Vory, Lil Uzi pamoja na Brent Faiyaz. Sasa albamu hii baada tu kutoka Oktoba mosi kwa mwaka huu 2021, Oktoba 25 mwezi huo ilikuwa ni siku ya Jumatatu, kupitia kwenye akaunti yake ya Twitter, rapper Meek Mill akaanza kurusha jabs hasa kuzilaumu record label ambazo zinam own ama zinampush kimuziki, hasa Atlantic Records pamoja na Maybach Music, kwa madai ya kuwa ni kwa muda mrefu sana amekuwa hafaidiki chochote ama lebo hizo hazimlipi fedha kutokana na muziki wake ambao amewachia, yani hajui hata ni kiasi gani cha fedha ambacho anakiingiza kupitia muziki wake, na kusema kuwa kiasi cha fedha ambacho record labels zina invest kwenye muziki wake pamoja na kile ambacho anakiingiza ni tofauti kabisa, lakini haoni faida yoyote kwenye hizo side mbili. Ni mengi ambayo yaliendelea baada ya hapo, tukaja kuona ikahusishwa kwamba Meek Mill amejiondoa Maybach Music, lakini pia kwa mwaka huu tukaona pia amejitoa Roc Nation, licha kuwa baada ya kuondoka Roc Nation akasema kwamba kuna positive vibe kati ya pande hizo mbili, yani ye mwenyewe akiwa na Dream Chaser chini ya Roc Nation. Na kwa sasa album ya Expensive Pain tayari imekwisha kutimiza mwaka mmoja tangu kutoka kwake, na maanisha ile Oktoba mosi, kwani ilitoka mwaka 2021 Oktoba mosi. Na kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, rapper Meek Mill ameweza kuweka cover ya album hii kama ambavyo unaiona hapa, licha kwamba ninaiondoa mapema kutokana kuwa ina vitu ambavyo sio positive kwenye jamii, na kisha kusindikiza na caption isemayo ni anniversary ya album yangu, akimaanisha hii Expensive Pain album, na kusema kwamba hii ni album yake ya mwisho ambayo hajui ni kiasi gani cha fedha ambacho kiliingiza na hakuwa na control, yani hakuwa na mamlaka juu ya plans ya album hiyo. Na sio hivyo tu, kiasi cha fedha ambacho alikiingiza kwenye album hii ni asilimia 13 pekee kwenye zile asilimia 100 za album husika. Kwenye maelezo yake sasa akaanza kujitapa kuwa kwa sasa kutokana kuwa yupo free, ana uwezo wa kutengeneza zaidi ya dola milioni 10 na zaidi kwa kila album ambayo anaiachia, na kusema kwamba alikuwa katika kifungo, yani kama mtumwa, kipindi ambacho alikuwa chini ya zile record label, yani hapa akimaanisha Atlantic Records pamoja na Maybach Music ya Rick Ross, na kuwa alichelewa kushtuka mapema. Kwenye mwendelezo hii caption, rapper Meek Mill akasema kuwa bado kuna unyonyaji kutokana na system iliyopo iliyokuwa kupitia album hii, yani Expensive Pain, na kuwa kwa sasa amekuwa na mafanikio makubwa sana kutokana na kwamba yupo huru na kuwa anatengeneza kiasi kikubwa sana cha fedha kwenye game ya rap. So hiki ni kitu ambacho amekiweka wazi rapper Meek Mill kutokana na the way ambavyo kulikuwa kuna unyonyaji ama mikataba mibovu ambayo alikuwa ameingia kipindi ambacho alikuwa chini ya record label kubwa za kimuziki ambazo tunaweza kusema kupitia record label hizo tumeweza kumfahamu rapper Meek Mill ni nani, ambaye mpaka sasa ni independent artist akiwa chini ya record label yake mwenyewe ambayo ni Dream Chaser. Na hata kwenye caption pia kuonyesha kwamba yuko kwenye positive vibe na Roc Nation ya Jay-Z, akawa pia ametoa shout out na kusema kwamba shout out to Roc Nation kwa kuipush pia. Hii hapa ni SNS Management.